Karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Mamlaka ya rasilimali za maji nchini inalalamikia visa vya watumizi wa maji kutofuata sheria ya maji ya mwaka 2016 na kanuni za rasilimali za maji za mwaka 2025. Mamlaka hiyo inawakumbusha watumiaji wote wa maji kwamba aina yoyote ya kutofuata sheria ya maji na kanuni zake ni kosa na ambapo itavutia hatua za utekelezaji kama ilivyoainishwa chini ya sheria. Mamlaka ya rasilimali za maji inasalia na nia ya kulinda rasilimali za maji za Kenya kwa vizazi vya sasa na vijavyo.
Political actors have influenced or encouraged individuals or groups to disregard compliance to the regulation. We are saying this because those politicians who are making noise, who are inciting wananchi, are the same politicians who passed now the law. Because the law that we are using was passed in the parliament, the national parliament, it was passed in the Senate. So it is not something that we are just coming up with.
So what we are saying here as WRA, please let us be compliant. We have our permitting system in place. Remember, the water resource in this country is not enough, and even the rest of the world. If we don't take care of the resources that we have, we must conserve. We must conserve where we get our water. And as WRA, we also have operations and maintenance. For you to get that water, there must be some expenses that we incur. And we are simply asking Kenyans to pay for what they use.